Watu watatu wamefariki dunia wilayani Makete mkoani Njombe kwa ajali ya lori lenye namba za usajili T 911 BHX lililokuwa limebeba viazi baada ya lori hilo kuacha barabara na kupindukia mtoni katika eneo la Kilanzi Darajani, kijiji cha Ndulamo. Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Mahamud Banga amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo, ambapo amesema imetokea Juni 27, 2024 majira ya saa 2 asubuhi baada ya gari hilo kumshinda dereva na kuwataja waliofariki dunia kuwa ni Yohana Mkemanga mwenye umri wa miaka 35 ambaye alikuwa dereva, Musa Sanga ambaye alikuwa kondakta pamoja na Hamza mkazi wa mkoa wa Morogoro aliyebebwa kama abiria.
Ni kweli kuna ajali ambayo imetokea tarehe 27 hii wa 6 2024 majira kama saa 2 katika kijiji kinachoitwa ni Ndulamo, kata ni ya Iwawa Makete. Kuna gari namba T 911 BXH aina ya Scania. Hii gari ilikuwa ikiendeshwa na dereva anayeitwa Yohana Mkemanga. Huyu ni mkazi wa Dar es Salaam, ana miaka 35. Gari hii ilikuwa imebeba shehena ya viazi kutokea Makete kuelekea Dar es Salaam, lakini ilipofika kwenye mteremko huo wa kijiji hicho cha Ndulamo, gari ilimshinda dereva na kutumbukia mtoni.
Daktari Vitus Po ni mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya Makete. Akizungumza na Green FM TV amesema wamepokea miili ya marehemu na kuwataka ndugu zao kufika hospitalini hapo kuwatambua.
Saa 8 na dakika 45 tumepokea miili mitatu ya vijana wa kiume wanaokadiriwa kuwa kwenye umri kuanzia miaka 30 mpaka 40 ambao walikuwa na majeraha. Wawili walikuwa na majeraha kichwani na mmoja alikuwa na jeraha la mguu. Kwa hiyo miili yao imehifadhiwa mochwari yote, kulikuwa hakuna majeruhi, lakini yote tumepokea ni miili tu ya marehemu ambao bahati mbaya washafariki. Kwa sasa hivi hatujapata ndugu yoyote aliyekuja kuwatambua mpaka sasa hivi ninavyoongea. Kwa hiyo ningependekeza kama kuna ndugu ambao wanafahamu labda ndugu zao kwamba walikuwa na safari au kwa vyovyote vile ambavyo walikuwa wanawafuatilia kabla hawajapata haya maswaibu, basi wangeweza kuja kuwatambua ndugu zao. Na miili yote ilikuwa imeloa maji, yani nguo zao zote zimeloa maji. Kwa hiyo kwa sasa hivi wamehifadhiwa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti hapo hospitali ya wilaya ya Makete.
Kenneth Kidumage, mkazi wa Usalule wilayani Wanging'ombe, ni dalali wa viazi vilivyokuwa vimebebwa na lori hilo, alikuwa na haya ya kuzungumza.
Nimetoka navyo Blongwa, nimepakilia Blongwa na Iniho,
Ilikuwa pengine kiasi gani?
Zilikuwa gunia 210. Ndiyo.
Ikawaje mpaka ukapata habari za hii ajali?
Mimi nikiwa nimepakia hii gari ililala kwanza njiani. Asubuhi wametoka wakanikuta mimi sheli pale kwenye sheli, sio ya FM wanaita hapo maana BMwe make sio mwenye sana Makete.
Bem.
Wamenikuta pale, walivyonikuta tukawa wakataka nipande kwenye gari. Mimi roho ikawa imekataa kuingia kwenye gari. Nilikuwa nimefungua paka mlango. Nilipofungua mlango kutaka kuingia roho ikakataa, nikashuka. Nilivyokuwa nimeshuka nikaambia nyinyi nendeni, ni tutakutana wapi Njombe. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nikapanda basi la Ilininda. Nafika Ikonda nikapigiwa simu, bwana kuna gari imepata ajali. Nikaanza kurudi, narudi ndo nakuta ndo gari niliyopakia viazi.
Zilikuwa na mzigo kiasi gani?
Gunia 210.
Thamani yake?
Thamani yake ni 11. Milioni 11.
Na mzigo ulikuwa ukielekea wapi?
Dar es Salaam Mabibo.
Na pengine umepata sababu ya ajali kama mwenye mzigo, sababu ni nini ilitokea?
Sababu nafikiri gari ilikuwa imefeli breki. Gari ilikuwa imefeli breki hivyo nafikiri. Hakuna kitu kingine zaidi. Dereva asubuhi ameamka na kuwasha gari na kuja, akiwa anakuja mimi naona ikawa yuko mzima, hajanywa na amelala polini. Hajalala labda sehemu yoyote yenye vinywaji, hapana, amelala polini.
Na kuna chochote unaokoa?
Hapa ndo hivyo najaribu kuokota kuokota nipate ambacho kitapatikana basi. Na akija mwenye gari tuweze kuwasana tunafanyaje juu ya hii hasara.
Kama ataamua kunichangia gharama kidogo basi hivyo akija ndo nitaweza kujadiliana naye. Kwa sababu shida ni gari lilikuwa limefeli brake, si kitu kingine.
Na kwa maelezo imetokea saa ngapi hivi labda?
Hii ajali imetokea kama saa 1:30.
Asubuhi.
Kama saa 1:30 asubuhi. Kwa sababu pale tulikuwa tunaachana pale sheli, tumeachana kama saa 1. Saa 1 kasoro saa 1 ndo tumeachana. Kwa hiyo mpaka hapa najua mpaka saa 1:30 itakuwa imefika hii.
Asante kwa kutazama video hii. Mimi ni Edwin Moshi.